Kutokea uanze kufunga mpaka siku ya leo, je, ulitafuta wakati maalum ukasema huu ni wakati wangu sasa wa kuitumia ile hadithi ya Bwana Mtume aliyesema kwamba mfungaji ana dua yake hairudishwi, sasa ndo naitumia? Ni wangapi katika sisi ambao ameitumia nafasi hii? Ni wangapi? Usione tabu, tunasoma na tunakumbushana. Lillahi, kama umefanya hivyo, sio zile dua za jumla jamala, Imam tuombe dua, sio hizi, dua yako wewe tena ufiki umewaza ukasema, ya Rab, mtume wako anasema lisaimi da'watun la turad, na mimi niko hapa naitumia nafasi yangu hii kwamba mfungaji ana dua isiyorudishwa. Ya Rab, dua yangu mimi ni hii. Ni nani katika sisi amefanya hiyo kazi tokea Ramadhani ya kwanza? Shakir, umefanya? Shakir namuonea sana kwa sababu ndio mtu wa karibu. Anajua tukitoka darasa hata naambia mbona unaniaibisha. Yeye hajafanya, na wengi hatujafanya, wengi hatujaitumia hii opportunity. Hii ni fursa, na sio fursa tu, bali innaha fursatun dhahabiyya, ni golden chance. Unajua kwa nini Mwenyezi Mungu kataja katika hizi aya mambo ya dua? Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun ila akhir al-ayat. Huku juu kuna aya zinazohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani na saumu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mpaka mwisho. Alafu imekuja aya baada ya shahru Ramadhan inasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza wewe Muhammad waja wangu kuhusiana na mambo ya dua zao wanazoniomba mimi, niko wapi, niko mbali kiasi gani, waambie mimi niko karibu sana na wao. Tena si hilo tu, najibu maombi ya muombaji muda anaoniomba, basi na waniitikia ya kwangu na waniamini kikweli, huenda wakapata irshadi na uongofu. Kisha ikaendelea uhilla lakum lailata siyami, yani kama unaweza ukasema imetoka kidogo siyak katika mazungumzo ya saum, imeenda kwenye mambo ya dua, alafu imerudi tena katika mambo ya ibada ya saum. Kwa nini? Hiyo ni indication. Katika ulama tafsiri kuna kitu nakiita isharatun nas, kuna dilalatun nas, kuna indication ya nas ya maneno ya Allah, kana kwamba anataka kukubutua na kukushtua wewe mfungaji kwamba muda wako unapoendelea na saumu usije ukasahau kitu kinachoitwa dua, kuwasiliana nawe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni wangapi tumeshalifanya hilo? Ile dua yetu na nafasi yetu ya lisaimi da'watun la turad. Angalia mchana kutwa we unahangaikia futari tu, jasho linakutoka kule markiti, nini bado njiwa, mpaka njiwa ni katika futari, unakwenda mbio wewe katika kutafuta.
Uko dukani unauza ukinunua, biashara imenoga katika mwezi wa Ramadhani. Haya sawa, uko kwenye kazi na kazi ni ibada, ndio. Umeshamaliza, umeenda msikitini, umemaliza tu kuswali, mbio umewaacha pale customer watatu, hakuna dua mpaka hivyo hivyo linakuchwa. Ikishafika wakati wa kufungua tu, unakimbilia glasi ya maji, unakimbilia viholoso kadhaa, dua unaisahau, unakwenda unaswali, unafanya, unasahau ule wakati wako muhimu na munasaba wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni favor Allah katoa kwa wafungaji, akasema wewe mfungaji una dua isiyorudishwa. Hiyo dua isiyorudishwa umeiomba lini kutokea ya Ramadhani ianze? Sasa hongera kwa mtu huyu ambaye alilitambua hilo kutokea day one, na sasa hivi bado tuko mwanzo mwanzo sana wa Ramadhani. Tena akasubiri na akalinda na kuchunga zile nyakati ambazo ni madhanna ya kupokewa dua.